Katika mkutano wa klabu ya Yanga ulioweza kufanyika Septemba 7 mwaka huu hapa 2025, kupitia mwenyekiti wa kamati ya mabadiliko ya klabu ya Yanga Alex Mgongolwa alitangaza rasmi kuwa klabu hiyo ina thamani ya takribani shilingi bilioni 100 ambayo hii ni zaidi ya dola za Kimarekani milioni 38.5. Sasa baada ya thamani hiyo ya klabu ya Yanga kuweza kutangazwa, imekuja kuleta mijadala mingi na maswali mengi, watu wengi wakioji klabu ya Yanga hiyo thamani yake imekuwa kuwaje mpaka imefikia hapo ndani ya kipindi cha muda mfupi. Sasa mimi niko hapa kuweza kutoa majibu kuhusiana na ishu hii ambayo inaendelea sasa hivi kuhusiana na thamani rasmi ya klabu hiyo ya Yanga, ambapo Alex Mgongolwa yeye ameweza kutangaza thamani ya Yanga kwa sasa hivi ni dola za Kimarekani milioni 38 ambayo ni takribani bilioni 100 kwa pesa za Kitanzania. Lakini kabla sijakusogezea kukudadavulia kuhusiana na hii issue, nikukumbushe, hakikisha una subscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe yaliyo chini ya video hii, ili usipitwe na taarifa zetu zote mpya zile za kimichezo, burudani pamoja na update zote ambazo zinazidi kuhappen huko kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na sisi tunakusogezea moja kwa moja kupitia hapa Bongo Vibe TV. Sasa kama wewe umekushaweza kusubscribe, basi utakuwa mtu wangu wa maana na mwanafamilia wetu wa nguvu kabisa. Twende moja kwa moja tukaangazie kuhusiana na hii ishu ya thamani ya klabu ya Yanga kama ilivyoweza kutaarifiwa na mwenyekiti wa kamati ya mabadiliko ndani ya klabu hiyo ya Yanga Septemba 7, akitangaza thamani ya klabu ya Yanga kwa sasa hivi ni kiasi cha dola za Kimarekani milioni 38 ambayo ni kama bilioni 100 pesa ya Kitanzania. Sasa kutokana na thamani hiyo hapo, ikanibidi niingie kufuatilia kiundani zaidi ili niweze kujua vilabu ambavyo vina thamani kubwa sasa hivi barani Afrika, vilabu ambavyo vinashikilia rekodi ya kuwa na thamani kubwa sasa hivi barani Afrika, ili tuweze kufahamu, je, klabu ya Yanga nayo ipo kwenye hivi vilabu ambavyo vina thamani kubwa barani Afrika. Kwa hiyo niko hapa na vilabu takribani 10 ambavyo vina thamani kubwa barani Afrika, na hii ni kwa mujibu ya Transfer Market kwa takwimu za hivi karibuni. Klabu ya kwanza kwa mujibu wa Transfer Market kwa hivi karibuni ni klabu ya Mamelodi Sundowns, hawa Bafana Bafana kutokea pale hawa ni vijana Bafana Bafana kutokea pale Afrika Kusini. Timu yao ina thamani ya takribani euro milioni 36.7. Hii ndio klabu ya kwanza inaongoza kuwa na thamani kubwa, lakini klabu ya pili inaongoza kuwa na thamani kubwa barani Afrika kwa hivi sasa ni klabu ya Al Ahly kutokea pale nchini Misri, ambayo yenyewe inakadiriwa kuwa na thamani ya takriban euro milioni 38, ambapo klabu hiyo inaonekana thamani yake kuwa kiasi hiko hapo ikishikilia nafasi ya pili. Nafasi ya tatu inashikiliwa na timu ya Esperance de Tunis kutokea pale nchini Tunisia, ambayo hawa thamani yake ya klabu inakadiriwa kuwa ni kiasi cha euro milioni 21.8, wakishika nafasi ya tatu hapo. Lakini nafasi ya nne inashikiliwa na timu ya Orlando Pirates kutokea Afrika ya Kusini. Wao klabu yao inakadiriwa kuwa na thamani ya euro milioni 21.2. Nafasi ya tano inashikiliwa na timu ya Pyramid FC kutokea pale nchini Misri, ambao hawa klabu yao inakadiriwa kuwa na thamani ya euro milioni 20.1. Nafasi ya sita ni timu ya Zamalek kutokea pale nchini Misri, ambapo klabu hii ya Zamalek inakadiriwa kuwa na thamani ya euro milioni 16.1. Nafasi ya saba inashikiliwa na timu ya Kaizer Chiefs kutokea pale Afrika Kusini, ambapo nao Kaizer Chiefs wanakadiriwa kuwa na thamani ya kiasi cha euro milioni 15.4. Nafasi ya nane inashikiliwa na CR Belouizdad hawa kutokea pale nchini Algeria. Thamani yao ya klabu kwa sasa hivi Kwa takwimu za hivi karibuni ni inakadiriwa kuwa ni kiasi cha euro milioni 14. Nafasi ya tisa ni Stellenbosch FC kutokea Afrika Kusini. Hawa thamani yao ya klabu kwa sasa hivi inakadiriwa ni kuwa ni euro milioni 13.9. Nafasi ya 10 inashikiliwa na Raja Casablanca kutokea pale nchini Morocco. Hawa thamani yao inakadiriwa kuwa ni kiasi cha euro milioni 13.4. Hiyo ni kwa mujibu wa Transfer Market kwa taarifa za hivi karibuni ambazo wameweza kuziweka pale. Lakini tukienda kuangalia kwenye taarifa nyingine kuhusiana na vilabu mbalimbali ambavyo vina thamani kubwa barani Afrika, kwa takwimu za mwaka 2023 2024, klabu ya kwanza ilikuwa ni Al Ahly ambao hawa klabu yao ina thamani ya euro milioni 30.5. Nafasi ya pili inashikiliwa na klabu ya Mamelodi Sundowns ambao hawa thamani yao inakadiriwa kuwa ni kiasi cha euro milioni 29.15, lakini Pyramid wakishika nafasi ya tatu, thamani ya klabu yao ikikadiriwa kuwa ni euro milioni 21.7, lakini nafasi ya nne ikiwa ni Orlando Pirates, thamani yao ikikadiriwa kuwa ni euro milioni 19.55. Nafasi ya tano ikishikiliwa na timu ya Zamalek ambapo thamani ya klabu yao inakadiriwa kuwa ni euro milioni 19.2. Hizo nimekusogezea takwimu mbalimbali tofauti tofauti kulingana na vyanzo mbalimbali ambavyo wameweza kuorodhesha orodha vilabu ambavyo vina thamani kubwa barani Afrika. Hii ni kutokana kwa takwimu hizi ambazo mimi nimekusogezea na nimejaribu kufuatilia kwa upande wangu. Huenda kulingana na chanzo kingine ama takwimu nyingine inaweza ikaorodhesha klabu ya Yanga ikiwa na thamani hiyo hapo ya bilioni 100 pesa ya Kitanzania. Kwa hiyo tutaendelea kufuatilia ili tuje kusogezea moja kwa moja. Klabu ya Yanga imeingia kwenye miongoni mwa vilabu ambavyo vina thamani kubwa zaidi. Ila nikusihi mwanamichezo wangu, hakikisha unasalia nasi hapa hapa SR Online TV, mahali ambapo tunakusogezea habari mpya zote za kimichezo, burudani pamoja na update nyingine zote zinazozidi kuhappen huko kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Cha kufanya sasa hivi, hakikisha una subscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe.